Tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani ambazo tumekuwa tukikufahamisha pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza. Sasa ni hakuna namna, kwa sasa kila timu inavutia kwake na ikitamba kufanya usajili makini. Hili ni sawa na kila mmoja anastahili kupongezwa kwa kile ambacho anakifanya katika klabu yake. Katika vitu ambavyo huwa havitaki ubishi ni muda. Ukifika kila kitu kinakuwa bayana, yale madudu yote ambayo yalikuwa yanafichwa yataonekana. Namna ambavyo kila timu inaingia sokoni na kusajili wachezaji inawataka inafahamika tu. Wakati ukifika, mashabiki watajua kwamba usajili ulikuwa ni pendekezo la mwalimu ama swala la kukurupuka. Wapo wachezaji waliouzwa na walionunuliwa, na katika hayo yote yatafahamika muda unakuja. Unaambiwa una uwezo wa kuwadanganya au kudanganya watu wote, ila sio kila wakati. Ni jambo la kusubiri kuona kile ambacho kitaweza kuonekana pale ngoma itakapoanza kudunda uwanjani kwa kasi, huku kila timu ikiwa inapambania kufikia malengo ambayo imejiwekea. Kila kitu kitakuwa wazi. Nina uhakika kwamba zipo timu ambazo hazina uhakika wa kuwa na nguvu ya kushindana katika mechi za mwanzo, kwa kuwa kutakuwa na ugeni wa wachezaji, ila wanakomaa kuwa wapo vizuri sawa na waliokuwa wengine. Ugumu haupo kwa timu pekee, bali hata kwa wachezaji, nao wana kazi kubwa ya kufanya kutimiza majukumu yao pale ambapo wanapewa kazi ya kufanya. Kwa sasa, wakati wa maandalizi ya wachezaji wana jukumu la kutengeneza mpango kazi wao, huku wakiwatazama wale ambao waliweza kupata ofa nzuri na wengine waliokuwa wakiongezea mikataba, ila yote itatokana na jitihada zao. Kitu cha msingi kwa sasa, kila mmoja kutazama namna ya kufanya ambayo kwake ni bora katika kutimiza majukumu bila kumuumiza mwingine, kwa kuwa hakuna namna ya kukwepa matokeo ya uwanjani. Wachezaji katika mechi na ufunguzi wana kazi ya kuanza kujenga hali ya kujiamini ambayo itawapa nguvu ya kufanya vizuri. Uzuri ni kwamba namna itakavyoanza ndivyo itakavyomaliza, hivyo muhimu kujipanga bila kuchoka. Msingi kwa wachezaji kwenye mechi hizi za ufunguzi, wajitahidi kutumia akili nyingi uwanjani kuliko kutumia nguvu, kwa sababu kwa kutumia nguvu nyingi kutayeyusha ndoto za wengine ambao wanaweza kupata majeraha. Ambazo zimepanda daraja zinapaswa zitambue kwamba ushindani ndani ya ligi ni mkubwa na kila timu inahitaji kupata ushindi ili kufikia malengo. Zile ambazo zimeshindwa kupanda kwa msimu huu, wakati wao upo msimu ujao, zinapaswa kupambana kufikia malengo yao. Ipo wazi kwamba kila timu inahitaji kupata matokeo, na kwa kuwa kuna dirisha la usajili, basi wachezaji wamekuwa wakionyesha uwezo wao, huku wakati mwingine wakihatarisha maisha yao ya wachezaji wengine. Basi kinachotakiwa kwa sasa ni kuwa makini kwenye kile hatua au kila hatua kwa wachezaji pamoja na wamiliki wa timu. Kikubwa ni maandalizi mazuri na hesabu ya msimu mpya. Ikiwa timu itaanza kuboronga, hapo majibu ya usajili taratibu yataanza kuonekana. Ikiwa mpaka mzunguko wa pili utafika mambo ni magumu, hapo kila kitu kitakuwa wazi na kila mmoja atajua kwamba alikuwa na wachezaji wa aina gani. Kwa zile ambazo zimetoka kupanda msimu huu, ambazo ni mbili zimepanda moja kwa moja, Geita Gold na Mbeya Kwanza, basi zinakaribishwa kwenye ulimwengu wa ligi kuu. Kikubwa kinachohitajika ni maandalizi makini na kila mmoja kutimiza majukumu yake kwa wakati sahihi, jambo ambalo hili litaongezea ushindani wa kuleta matokeo mazuri. Mara nyingi tumeshuhudia timu kuanza kuonyesha ushindani mkubwa kwenye mechi zao za awali ama msimu wa kwanza wa mwisho wa siku zinakuwa zinaangukia pua msimu unaofuata. Zile ambazo zinapanda kutoka ligi daraja la kwanza zina kazi kubwa ya kuanza kufanya maandalizi ili ziweze kuleta ushindani kwa hali ndani ya ligi. Kila kitu kinawezekana ikiwa kutakuwa na mpango makini, na ukweli ni kwamba kupanda ni rahisi ila kushuka ni rahisi pia, lakini ukishashuka kurudi huku juu kwa huwa huwezi tena, inakuwa ni ngumu. Zile ambazo zimeshuka daraja zimekuwa zikipambana kwa muda mrefu Kuweza kurudi ndani ya ligi kuu bara. Hii inatokana na tofauti na kuwa kwenye changamoto tofauti katika ligi daraja la kwanza. Kupitia zile ambazo zilishuka daraja baada ya kupanda, basi iwe funzo kwa timu ambazo zimepanda. Wakati huu pia zipo ambazo zinaweza kupanda kupitia play-off, nazo pia kazi yao iwe moja, kupambana bila kuogopa. Imani yangu ni kwamba zile ambazo zimepanda zinatambua kwamba kuna ushindani mkubwa kwenye ligi na wanatambua pia lipo swala la kushuka. Tunataka kuona timu zikipanda au ikipanda kwenye ligi iwe na uwezo wa vigezo vya kuhimili mikiki mikiki ya huku, kwani hakuna kuzubaa, ni mwendo wa kuzikimbizana. Siri ya kufanya vizuri kwenye mechi za ligi ni maandalizi mazuri. Kwa wakati huu ni lazima kila mmoja awe tayari kwa ajili ya mechi zote ambazo atacheza kwa msimu ujao, ambao nao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Jambo lingine ambalo wachezaji wanapaswa kutambua ni kwamba nidhamu ni swala la lazima kwao ikiwa wanahitaji kufikia mafanikio yao kila wakati. Itawafanya waweze kuwa bora muda wote ndani ya uwanja na kuyafikia mafanikio yao pamoja na yale timu kiujumla. Kwa kuwa inawezekana kufanya hivyo, ninaona kwamba msimu ujao ushindani utakuwa maradufu zaidi ya sasa kutokana na uwekezaji ambao umefanywa. Hivyo ni swala la kusubiri na kuona mambo yatakuwaje, lakini jambo la muhimu ni kujipanga. Kwa wale ambao wanaendelea na usajili, niwakumbushe kwamba wakati unakuja na upo karibu. Kwa wachezaji wapya, wana kazi ya kutambua kwamba wana kazi ya kufanya kwa ajili ya timu zao. Hizo ndizo ambazo nilikuwa nataka kukujuza mtazamaji wa Extra Online TV, ambapo tunaendelea kukuelekeza yale ambayo ni bora zaidi katika swala la usajili. Nikiwa natazamia usajili wa klabu ya Young Africa na usajili wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kila mmoja amekuwa akiingiza toleo jipya ambalo linaweza kumsaidia katika kupambana ndani ya soka. Lakini pia niweze kukujuza katika klabu ya Young Africa wana uwezekano wa kuwa na kikosi hichi: Diarra Djigui, Juma Shaban, David Bryson, Bangala Litombo, Bakari Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Faisal Salem, Khalid Aucho, Heritier Makambo, Fiston Mayele na Yakubu Sogne. Hao watakuwa ni wachezaji katika klabu ya Young Africa ambapo ndani yake kuna wale wa kigeni. Wanapaswa kufanya vizuri kwa ajili ya kuongoza jahazi la Young Africa. Lakini katika kipindi cha pili wanaweza kutarajia kuwa na Iraki Johara, Kibwana Shomari, Yasin Mustafa, Abdallah Shaib, Dickson Job, Zawadi Mauya, Dukapale Moloko, Deusi Kaseke, Yusufu Othman, Saidi Ntibazonkiza na Dickson Ambundo. Hao wote wanapaswa kuonesha juhudi kubwa katika klabu ya Young Africa kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri kutokana na usajili waliofanya. Lakini katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuna Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Henock Baka, Joash Onyango, Tadeo Lwanga, Peter Banda, Rally Bwalya, Chris Mugalu, John Raphael Bocco pamoja na Pape Ousmane Sakho wakiwa ni miongoni mwa wachezaji wageni katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini katika kikosi cha pili ambacho Didier Gomes da Rosa anakitazamia ni pamoja na Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Jonas Mkude, Bernard Morrison, BM3, Said Kanut, Meddie Kagere, Yusufu Mhilu, lakini pia bila kumsahau Dunkani Nyoni. Hao ni baadhi ya wachezaji pia katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kila mmoja anapaswa kujiandaa na kutafakari katika usajili ambao umekwisha kufanya. Hivyo hivyo kwa klabu ya Azam, hivyo hivyo kwa vilabu vingine. Tutarajie mema na mazuri katika msimu ambao unatarajiwa kuanza, na kila mmoja aweke fikra zake katika kulitazamia hilo. Tuendelee kufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuendelea kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.